Ighondo, jiandae Mheshimiwa Gwajima.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia na mimi fursa ya kuchangia katika wizara hii muhimu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi nzuri wanayofanya, lakini pia kwa usikivu mkubwa sana. Waziri huyu amekuwa msikivu pamoja na naibu wake tunapokuwa na changamoto mbalimbali. Kwa kweli huwa wanatusikiliza kwenye kamati na hata nje ya kamati, na mimi naendelea kuwaomba kwamba tabia hiyo waiendeleze, wasibadilike. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue pia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri anayoifanya katika kuitangaza nchi yetu kimataifa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tukubali kwamba Tanzania sio kisiwa. Nchi yetu sio kisiwa. Kwa hiyo lazima tu interact, lazima tujue fursa zinazopatikana nje ya nchi yetu na lazima tuzichangamkie. Kwa hiyo rais wetu anapofanya juhudi hizi za kwenda huku na kule, lazima tumtie moyo na lazima tumuunge mkono. Na kimsingi kwa yeye ambaye ndo tunasema ndio first diplomat, yale anayoyafanya kule watendaji lazima wayachukue na wayatafsiri katika maisha na katika mazingira ya nchi yetu. Na fursa zinazopatikana kule lazima wazitafsiri katika mazingira halisi ya Kitanzania. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hapa lazima tuende mbali kidogo. Mimi nilikuwa kidogo nataka nijikite kidogo kuelezea faida tunazozipata ama ambazo tumeshazipata kama nchi kufuatia ziara alizofanya Mheshimiwa Rais wetu nje ya nchi. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka pia niombe jambo moja, labda waziri labda anapowind up atanisaidia pale tunaposema mama yetu, tunapomtambua Mheshimiwa Rais kama mama. Yes, I really appreciate it. She is our mother. Ndio mama yetu, ni mlezi wetu. Lakini kama kiongozi wa nchi nilikuwa najaribu kujiuliza mwenyewe ni kwani tusimuite hapa Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuitofautishe na mama. Ndio ni mama kwa kuwa ni mama yetu, ni mlezi wetu, lakini tumtambue kwamba ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaomba hili kidiplomasia, ikiwezekana Mheshimiwa Waziri hapa atupe mwongozo sahihi. Ni mama yetu, Mheshimiwa Rais wetu anapenda tumtambue kama mama, lakini kimamlaka imekaaje? Kwani tusitambue kwamba huyu ni Mheshimiwa Rais kwa title yake kama rais, kwa nafasi yake? Kweli mfano naibu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, wewe ni mama, tuseme mama yetu waziri wa mambo ya nje? Mimi nadhani tumtambue Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake ya urais, tuiheshimu ile mamlaka alionayo kama mkuu wa taasisi ya urais. Sasa nikizungumzia kwa uchache faida ambazo nchi imepata kufuatia ziara za Mheshimiwa Rais nje ya nchi. Kwanza, tumepata miradi mingi sana ya maendeleo kwenye maeneo mbalimbali, kwenye sekta mbalimbali. Tumepata miradi mingi kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya kilimo, kwenye maji, kwenye elimu. Sote tumeona Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tumepata vyumba vya madarasa zaidi ya 15,000 nchi nzima. Haya yalikuwa ni matokeo ya ziara za Mheshimiwa Rais alipokwenda kutembelea nje ya nchi yetu ama kutembea nje ya nchi yetu. Lakini pia tumepata wawekezaji kwenye sekta mbalimbali waliokuja nchini baada ya Mheshimiwa Rais kwenda, wameona fursa ambazo nchi yetu inazo.
Lakini kama haitoshi, utalii umeongezeka, watalii wameongezeka, na tunafahamu sekta ya utalii inavyoingizia nchi yetu kipato au pato la linalotokana na watalii ni fedha nyingi tunazopata. Kwa hiyo lazima tuendelee kuyatafsiri mambo haya katika mazingira halisi sasa ya Kitanzania ili watu waone umuhimu wa ziara hizi. Lakini pia tumepata mikopo ya riba nafuu, mikopo yenye riba nafuu kutoka nje ya nchi, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia kufungua mahusiano ya kidiplomasia na nchi yetu na nchi zingine. Tunafahamu hapa katikati mambo yalikuwa magumu magumu kidogo, lakini sasa hivi tunaona mahusiano yalivyokuwa mazuri, tunapata wageni, tunapata wawekezaji. Diplomatically nchi yetu sasa hivi iko vizuri kiuchumi na hata kijamii. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Naibu Spika tuyathamini mambo haya na tuendelee kuyasema na tuendelee kumpa moyo Mheshimiwa Rais katika ziara hizi anazozifanya, na watendaji sasa wayachukue mambo haya wayatafsiri katika mazingira ya huku chini ili wananchi waendelee kusapoti na kuelewa haya mambo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya fedha za miradi ambayo tumezipata, ametangulia kusema Mheshimiwa Chumi hapa, kuna fedha ambazo tumezipata zinaelekezwa kwenye miradi mahususi, mathalan zile ambazo zinakwenda kujenga. Kuna fedha hizi ambazo tumepata shilingi euro milioni 450 sawa na shilingi T shillings trilioni 1.17 zinazotoka Umoja wa Ulaya. Fedha hizi zinakwenda kwenye kutekeleza ujenzi wa viwanja mbalimbali vya ndege hapa nchini, kuboresha hata ule uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 pale, uwanja wa Kigoma wa ndege, uwanja wa Shinyanga na vingine vingine nchini. Kwa vitu hivi tusipovieleza hapa, zile haya anayofanya mama hayawezi kueleweka. Lakini kuna hili ambalo ni la hizi barabara. Kuna barabara kubwa nne ambazo zinaenda kuboreshwa, Mheshimiwa Spika. Kuna barabara hii ya Iringa Msembe kilomita 104. Kuna barabara ya Songea Rutukila kilomita 111. Barabara ya Rusahunga Rusumo kilomita 92. Kuna barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kilomita 201. Hizi fedha ni nyingi na hizi barabara ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu. Hatuwezi kuzungumza uchumi kama hatuna miundombinu mizuri ya barabara, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo mimi nilifikiri niliseme hili ili hasa watendaji wa wizara na hata
Mheshimiwa Ighondo, asante. Kengele ya pili. Mheshimiwa Askofu.
naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, japo muda umekuwa mdogo, lakini na viwanja vyetu vilivyoko nje ya nchi huko viendelee kujengwa, Mheshimiwa Spika.